Mtazamaji, karibu tuendelee na mada yetu, na leo tunazungumzia usafi wa mwili, haswa usafi wa sehemu za siri ili kuweza kujikinga na maambukizi ya maradhi mbalimbali yanayotokana na uchafu unaoingia katika sehemu hizo. Tulikuwa tunazungumza na daktari hapa kabla ya kwenda mapumzikoni. Daktari, nilikuwa nataka ugusie kidogo tu huyu mtoto wa kiume, maanake tumemwangazia sana mtoto wa kike na namna anavyoweza kuambukizwa. Je, mtoto wa kiume naye anapata vipi maambukizi ikizingatiwa umbile la sehemu yake ya siri?
Ni kweli ni kwamba vijana kupata magonjwa ya bakteria ama ya fungi ni vigumu kuliko msichana, sababu sasa unaona area zake ni kashimo tu kadogo kameingia huko ka urethra. Lakini wasichana ni area square centimeters ni kubwa. Lakini hata vijana wanaweza kupata magonjwa. Hasa ya kwanza ni kwamba vijana wanapenda kufanya mazoezi na games ambazo ni kali kali.
Daktari, kabla hujaendelea, nafikiri tumjibu kabisa huyu, manake swali lake liko linazungumzia hapo.
Within.
Anasema, nauliza mimi, huku kuwashwa kwenye uume na tundu ya kutolea haja ndogo kunaletwa na nini? Anajiita Katana kutoka Kilifi.
Ndio, ni kumaanisha kwamba kwa hiyo tundu, kwa hiyo shimo kuliingia bakteria. Na vijana unajua wanapenda sana kucheza nao. Wengine hata wanaweka ile miti, wanakata mti, wanaweka hiyo maziwa ya mti ili ati hasa vijana ambao wanagoja mpaka sijui wawe miaka 10, 13 ili wataili, wanajitayarisha na maziwa ya miti. Hiyo ni kawaida sana na inaleta ambukizi. Kuna magonjwa inaweza kuingia huko. Pia vijana wanapenda sana kucheza na sehemu zao za siri. Anafunua, anafunika, anafunua, anafunika. Saa zingine akiwa mkono haujaoshwa, wale hasa wale hawajafanya nini, hawajataili.
Huyo
Kutailisha mtoto mapema ni mzuri,
Okay.
hata kwa Kiislamu, kwa dini ya Waislamu wanafanya hivyo mapema. Hata kwa Kristiano, kwani Yesu alitailishwa akiwa na miaka mingapi? Akiwa mtoto mdogo. Kutairisha mapema ni vizuri,
Faida zake pengine kidogo za kumtairisha mtoto mapema.
sababu unajua kwa hiyo ngozi ya juu huko ndani huaga na chafu ya white, tunasema smegma, na hiyo inapendwa sana na bakteria. Hiyo chafu iko ndani na saa zingine hata inanuka vibaya sana. Bakteria zinaingia huko, fungi zinaingia huko, zinakatalia huko ndani, zile tunasema kadida inaingia huko, na unakuta kwamba huyu kijana anaweza kupata virusi, hata hasa virusi vya herpes. Watoto wadogo, vijana wanapata hizo, wanapata fungi, wanapata herpes, wanapata staphylococcus, wanapata magonjwa mengi kama mtu mzima tu, sababu ni mahali iko moto, iko joto kidogo, na iko na chakula ya bakteria na virusi.
Sasa hao ni wale ambao hawajatairiwa.
Wale
Huyu ametairiwa, lakini na yeye pengine mara kwa mara anajikuta na hali kama hii ya kuhisi uchungu.
sababu hiyo ni shimo, ni shimo tu kama shimo ya mdomo, ni shimo tu kama ya nyuma, kumaanisha hasa vijana wasipooga mikono vizuri na wanacheza cheza, wanatangatanga na hiyo sehemu zao za siri, unakuta bakteria kadogo sana, hata kama ile tulisema ya kutoka kwa mchanga, kwa vumbi, kwa nguo zake za ndani. Kuna watu hasa vijana wanaachiliwa na wazazi wao wajioshee nguo, kumbe wanaosha nguo hawajui kuosha nguo safi, na tena wakiweka hawagoji nguo ikauke vizuri
Ikauke. Manake nakumbuka tulipokuwa shule ya bweni tulikuwa tukihamasishwa sana tunapoosha suruale za ndani tuhakikishe tumezianika mahali peupe. Kwa wanaume pia inaweza kuwa ni chanzo hicho.
kabisa, sababu kwa unajua the sun, jua lenyewe ni antibiotic, inaua fungi, jua linaua bakteria, jua linaua hata linaua virus. Unajua hata mtu akiwa na hiyo kama uvimbe uvimbe ile tunasema rash, Akiwa na uvimbe uvimbe kama vile tunasema vesicles kama za herpes. They like calling it pimples. Doctors don't call them pimples when they are down in the private parts. Wanasema vesicles ama papules, tujividoda vidoda. Zinapenda sana vijana. Na pia ni vizuri kusema at this stage, nyinyi akina mama mnalea wavulana, tazameni, angalieni hiyo sehemu yake ya siri na mguzeguze. Saa zingine wako na zile viazi vyake, the testis itself, the testicle haijateremka, na hiyo ni mbaya sana. Mi nawaambia ni mbaya sana ikiwa hiyo viazi ama testis ya testicle ya mtoto wako haijateremka kwa hiyo mfuko yake scrotum. Tunaita cryptorchidism, na ni mbaya kwa sababu mtoto akiishi na hiyo cryptorchidism, awe mtu mkubwa, kijana mkubwa, anaweza hata kupata cancer of the testis.
Kwa hivyo kila wakati inafaa mtu awe akimwangalia angalia mtoto wake.
Ndiyo sababu unaona nyinyi wazazi wa kileo siku hizi hampeleki watoto wenyu kwa babu na nyanya wachezecheze na mtoto. Ukimwona babu na nyanya akichezacheza na mtoto, ati ukiosha huyo mtoto mlete, nataka kuchezacheza na yeye, unaona mama mzee huyu anachukua kitoto anachezacheza, baba, nini, alafu anakiguzaguza, anaangalia ume na anaangalia kama zimeteremka, na anaangalia kama ni mwanaume halisi.
Kweli kweli. Ziko mahala ambapo zinastahili kuwa. Sawa sawa daktari, tukiwa bado katika suala hilo, huyu anasema daktari, mimi nina shida sehemu yangu ya siri ya kiume, ninakojoa mara kwa mara na nina kadot kadogo kanatoka na ninachomeka sana.
Huyo ako na herpes. Hiyo ni dalili kabisa ya herpes. Na herpes ni universal. Watoto, unaona vile watoto wanapata homa, mnasema homa kali huku. Kuna homa ya huko chini, herpes ya chini.
Oh.
Na ukiona hiyo kauvimbe uvimbe kanakuja mara kwa mara, kanaondoka kanarudi, kanaondoka kanarudi, na anachomeka chomeka, hiyo ni dalili ya herpes. Na herpes ni mbaya pia akiishi nayo isipotibiwa, lakini tunaitibu, lakini haikuishi kabisa. Tunaitibu, tunapigana nayo, kuna madawa ya kupigana na herpes, lakini na anaweza kuambukiza akiwa mtu mkubwa, anaweza kuambukiza bibi yake ama mpenzie.
Sawa sawa daktari, kwa sasa hebu tupate kusikiza wanahabari wetu upande wa pili wanasema namna gani. Babu, pengine nije kwako, nani ambaye tuko naye kwenye line kwa sasa?
Naarifiwa kwamba tunakwenda kwake Collins Shitiabai aweze kutupasha mengi kuhusu mada ya leo, akizungumza na wakazi wa eneo la Trans Nzoia. Ati kwa nani? Nancy ni nani? Kutoka
Hello. Yes.
Wajua waandishi ni wengi na saa ingine mwelekezi wako akizungumza mara huyu mara huku anasema hapatikani kwenye mitandao, basi inakuwa inatuchanganya.
Tufanye?
Tulikuwa twende kwa Collins, lakini naarifiwa tunakwenda kwake Nancy Chepkemei aweze kutupasha mengi kutoka kaunti ya Kajiado kama sikosei.
Karibu sana mwanadada, utatueleza jinsi usafi wa sehemu nyeti unazingatiwa na jinsi we mwenyewe unavyoelewa usafi unastahili kufanywa aje katika sehemu nyeti.
Kwa majina ni Emily Cheramkoi. Usafi ya mwanamke ni kitu muhimu sana. Kwanza ujijue wewe ni mwanamke aina gani. Mwanamke msafi lazima azingatie mwili yake vizuri. Na kuzingatia mwili wako vizuri, lazima usikilize mwili wako.
Kuna wenye wanaamini kwamba sehemu nyeti mtu anastahili kuosha na ndimu, kuosha na kitunguu saumu. Je, kwako unaona kama ni vyema?
La hasha, kuosha mwili sehemu zako za nini siri na ndimu haiwezekani. Mwili mwenyewe inajiosha, so haihitaji hata sabuni. Kitu mwili inahitaji ni maji moto, ujipanguze vizuri. Ukioga jipanguse vizuri. Lazima mwanamke msafi lazima awe na taulo moja, nini more than two, yani taulo mbili, sio moja.
Kuna ya sehemu ya siri, kuna ya kupanguza mguu, na ya tatu ni ya kupanguza mwili, na ya tatu ni ya kupanguza mguu. Usitumie taweli moja kwa mwili yako.
Kwa nini unaona kama ni vyema kutumia taulo tofauti tofauti kwa mwili?
Sehemu za nyeti ni kitu sensitive sana. Ujiokeshe vizuri, mguu ujitafutie taweli ingine. Juu mguu hujui umetembeaje.
Kumekuwa na dhana nyingi, watu wanasema kutumia vitu kitunguu saumu, ndimu. Wewe ushawahi sikia mambo kama hayo? Na tena ni gani umesikia?
Nishaisikia ndimu, sijui kitunguu saumu, sijui kuna mafuta unanunuliwa you remain ati nini upikira wako. Hizo zote nishaisikia, lakini wachana na hizo zote. Nimekuambia mwili inaongea.
Tunaweza sema kwamba labda jinsi watu wanaosha sehemu nyeti pia inachangia kansa na nini na nini.
Yes. Percentage kuna kiwango fulani inachangia hizo vitu. Ya kwanza ni nini? Usafi, uzingatie nini usafi. Kwanza hizi macho zetu za ndani siko na nini, siko na changamoto zake. Usipoiosha vizuri, na ni watu wengi wanatumia, naye mwanamke ukuje utumie kitu, ucreate kitu kama flash, bas ushaipata infection. Kitu ingine kuna usafi nini, upanguze sehemu zako za siri vizuri na hiyo maji moto. Hakuna kitu ingine, hata usiweke sabuni. Osha mwili wako, tafuta kataulo kazuri, jipanguse. Kuna pia kama we ni mama umeshaolewa, usingatie nini usafi wa mwili wako kama mnachamiana na mzee wako.
Je, kuna changamoto nyingi ambazo pia watoto wanapitia sana sana watoto wasichana.
Changamoto ni mingi kwa watoto wasichana. Especially nini wakati kwanza wakati wanaenda shule, mtoto mchanga alikuwa kwa nyumba anatumia poti. Leo hii ameenda shule akatumia lui. Kila mtu anatumia. Watoto wengi nasikia wamama wengi wako na wasichana wanalalamikia lui ya shule. Chu mtoto anapata infection, anarudi jioni amejikuna. Wata tusikilizane, wazazi, walimu na madaktari, tuone venye tutasaidia huyu mtoto wa kike mchanga sana, anaenda shule ajui cha kufanya, lakini anaenda kukaa chini kwa lui yenye watu karibu 100 na kitu wanatumia. Mtoto jioni analia, mami, ninasikia kuchikuna. Hiyo ni changamoto. Mtusaidieni, tutafanyaje mtoto wa kike mchanga?
Amy ametueleza jinsi usafi unastahili kuzingatiwa. Ametueleza jinsi mtu anastahili kutumia taulo zaidi ya mbili katika mwili wake ili kuzingatia usafi.
Naam, kutoka Kajiado tunakwenda kaunti ya Taita Taveta ambapo wananchi pia katika kaunti hiyo wameweza kuchangia topic ya leo kuhusu usafi wa sehemu za siri sana sana kwa wanawake.
Upande wa wanawake, usafi ni muhimu, manake ukiangalia wakati tunasoma somo la biolojia, sehemu za mwanamke za siri ziko wazi, ambapo sasa germs ni rahisi sana kumpata mwanamke. Na so wanawake tuzingatie kuoga, kusafisha nguo zetu vizuri na kuvaa nguo ambazo hazitubani sana. Kuoga mwanamke inafaa uoge kama mara 2 au mara 3 kwa siku.
Nikuwa tukianza kuzungumzia mtu venye anafaa kuchange pads. Venye najua mtu anafaa kuchange pads after every 8 hours depending on your flow. Kaa unakuanga na heavy flow, unafaa kuchange after 6 ama 5 hours. Kama flow yako ni kidogo, unafaa kuchange after 8 hours. Then about kuvaa tight clothes ni mbaya pia.
Mi nitaongelea kuhusu wanaume, sababu saa zingine unaweza kuwa mtu amevaa nguo hasa hasa za ndani kwa wiki nzima na atoi akabadilisha ama akaosha hizo nguo, saa zingine zinamletea madhara kama kujikunakuna sehemu za siri, maybe ameenda akafanya mapenzi Aogi akapata infection fulani. Kwa hivyo kuna shida kubwa sana.
Wanaume ni wazembe. Wazembe wengi wao nguo zao hawabadilishi. Umpata mwanaume amevaa nguo ya ndani kaa siku 3 ama wiki, anaona yeye si mchafu kama vile mwanamke. Lakini cha muhimu ni kwamba mwili lazima uzingatiwe, kwa sababu usipobadilisha hizo nguo zako za ndani utaanza kujikuna tu, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume.
Ningewasihi sana wanawake na henyi waume ambao mumeoa wanawake, muelewe mwanamke si kama wewe. Mwanamke ni mtu wa kuvaa nguo nyingi, hasa sana nguo za ndani. Wanunulie wake zao nguo, hata kama hautamudu nguo nyingi, au uwe na uhakika ako na kama pants 12. Manake wale ni watu wameumbwa tofauti na wanaume.
Wanawake wanatakiwa wawe na angalau chupi 12, angalau waweze kubadilisha badilisha, manake haifai kwamba anavaa chupi moja hiyo hiyo basi anashinda nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio inaweza kuleta matatizo ya kiafya. Vipi daktari, kwa wale wengine inakuwa hawaogi, anaoga mara moja tu kwa siku, kwa sababu wengi wao ni wa kuoga mara moja kwa siku. Wengi wanafanya kazi, akitoka alfajiri ameoga saa 11 za usiku za asubuhi, mchana mzima yuko mbioni kazini mpaka usiku arudi. Huoni na matatizo, na tuko nao humu pia tunafanya nao kazi.
Ni vizuri sana kusema mwanamke anastahili kupanguza, angalau kupanguza, kuosha huko ndani mara nyingi iwezekanavyo. Na mimi nataka kusema ya kwamba mwanamke asipopanguza, asipooga, kuna bakteria mixture zinachanganyika, bakteria, fungi, ziko virusi na ziko humuhumu hewani. Kwa hivyo usafi wa mwanamke ni muhimu sana. Unakuta kwamba ikiwa ni mchafu hivyo, akikaa namna hiyo, unakuta huyu mwanamke atapata mixed infections, atakuwa nazo kama 6 7 na zingine zanuka. Hata usiku wanapofanya mambo ya kujamiana ama ungono, unakuta bwana hafurahii, kuna nuka huko.
Daktari, kidogo tuna kila wakati tunamlaumu mwanamke hapa, lakini wanaume pia nao wengine hawaogi, wanastahili waoge mara ngapi? Na mbali na kuoga, sisi umetuambia kwamba sehemu zetu tunastahili kuzisafisha kila. Wanaume nao wengine wanakwenda haja ndogo, wakimaliza wametoka ni hivyo hivyo. Hao ndo wanaleta hizo harufu, wanakuja wanamwambukiza mwanamke, wengine anakuwa mashakani. Zungumza nao pia.
Sasa wanaume nao, hapana, wacha nianze hapa. Wanaume wengine kama huyu mzee sijui alikuwa Taita, sijui alikuwa wapi, amesema wanawake wanunuliwe chupi 12 kwenda mbele, 20.
12.
Wanaume kuna wengine wanavalia chupi, wanavalia hiyo suruali ya ndani moja tu, anakaa na moja mpaka inafika wakati inanuka yenyewe. Na bakteria ziko hata kwa wanaume. Na ni kweli kabisa, infection kama vile mmoja amesema ako na kadude ka uvimbe, hiyo bakteria imeingia kwa urethra ya mwanamume. Kwa hivyo wakijamiana, wakipendana, wakifanya mapenzi, wakifanya ngono, anaambukiza bibi yake. Ni kweli kabisa, magonjwa mengi nyemelezi zinabebwa na wanaume. Na wahisi nawaambia, hasa wanaume wale wako na sijui mmoja Karatina, mwingine Nairobi, mwingine Machakos, mwingine hata hawa watawapelekea wake wao infection mpaka ya cervical cancer.
Sawa sawa daktari. Mtazamaji, basi kama alivyosema daktari, mambo ndiyo hayo, usafi Ni kila sehemu, sio mwanamke peke yake, mwanamume pia anastahili. Mwanamume pia anastahili kuzingatia usafi. Tutarejea muda usiokuwa mrefu, tuende Nakuru kuangazia kule nako wanasemaje kuhusiana na usafi. Lakini kukukumbusha tu ni kwamba mgeni wetu wa pili tayari ameshaingia ndani ya studio, na yeye tutampatia wasaa wake aweze kutueleza, je, usafi huu unaosemekana usafi unastahili kufanywa namna gani? Si mwingine bali ni Amira Bull ambaye tayari ameshaingia ndani ya studio, lakini utamuona muda usiokuwa mrefu baada ya mapumziko haya mafupi.